To Pastor to read for 40, 40, 40, 41 and then 52. Na kwa yote Mungu atajitwalia sifa.
In the book of Luke chapter 2, we are reading verse 40, 40, 41 and verse 52.
40.
Verse 40, the Bible says, "And the child grew and became strong. He was filled with wisdom, and the grace of God was upon him." Verse 41, every year his parents went to Jerusalem for the feast of Passover. Verse 52, and Jesus grew in wisdom and in favor with God and men.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, asubuhi ya leo Mungu ametumana. Ambia mwenzako ya kwamba Mungu ametumana.
Mungu ametumana.
Kama itikii, ngeukia huyo mwingine. Mwambie tu Mungu ametumana leo. Ni kweli. Mwana wa Mungu ametumana kwa ajili yako. Mungu hawezi akalete ama akaunganisha watu wake mahala hapa ama kwa madhabahu bure. Mungu ametumana, na hivyo basi ni ombi langu, tamani yangu ni ili ukapate kupokea ujumbe ambao Mungu ametumana kwa ajili yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni historia ya Yesu, vile alivyokuwa na vile maisha yake ilivyokuwa, na jinsi mjuavyo ya kwamba Jesus Christ was fully man na fully God. Am I true? Am I true? Yesu Kristo duniani alikuwa Mungu na alikuwa mwanadamu. Maana tunayoyapitia Jehova Mungu mwenyewe aliyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si aliyapitia, niko na uhakika ama nina uhakika kile ninachosema, maana aliyapitia. Kwa maana Yesu Kristo, hebu kumbuka wakati Yesu Kristo alipokuwa na wakati wa kufunga na kuomba, alipomaliza kufunga, muda wa kufunga na kuomba, hebu ona akikutana na shetani. Na maana shetani mwenyewe alijua ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa kwa muda akiomba, akamwambia, shetani alikuwa anajua ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa katika hali ya kufunga na kuomba, kwa hivyo anahisi njaa. Kwa hivyo akamwambia, kama wewe, sikia vile shetani anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yakapate kuwa ni mkate ukale. Nundu na uweze na ukuwe njaa. Amen. Si Yesu alikuwa anahisi njaa. Na maana shetani alijua ya kwamba Yesu mwenyewe anahisi njaa, akamwambia ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yakapate kuwa mkate na ili ukalale. Naye Yesu mwana wa Mungu akamwambia kwamba na imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imeandikwa. Ni mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba mambo tunayopitia kama mwanadamu, Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni aliyapitia pia. Na ndio naona katika kitabu cha Luke chapter 2 mahali ambapo tumesoma mistari kwa wakati wako. I beg you, enda usome, malizie the verses, the remaining verses. Uone vile kukua kwa Yesu kulivyokuwa. Na Biblia cha maana na cha muhimu, ukimaliza utaona ukimalizia hiyo chapter utaona ya kwamba mstari wa 52 unaona hapo inasema ya kwamba Yesu alikuwa na akaongezeka, hekima ya Mungu ilikuwa juu yake, hekima ya Mungu ikawa juu yake. Na Biblia ikasema ya kwamba alipendeza katika ile hali ya kukua kwake, alipendeza machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na ukiangalia hiyo mstari yote inatuambia ya kwamba Yesu Kristo katika kukua kwake alizaliwa vile mwanadamu ama vile watoto wengine wanazaliwa, lakini ilikuwa ni tofauti. Yeye alizaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ile hali ya kuzaliwa, he had a unique thing katika maisha yake. Alikuwa na kitu tofauti, maana katika ile hali ya kuzaliwa kwake, unaona kuzaliwa vile watoto tunavyowazaa, ni kweli ama si kweli? Yeye alizaliwa tofauti. Alizaliwa kwa uweza wa Mungu.
Lakini hawakuelewa, hawakuweza kutambua kile ambacho Mungu alitia ndani yake, kile Mungu alichotia ndani yake. Na katika kukua kwake Yesu Kristo alikuwa physically na mentally. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kukua kwa Yesu mwenyewe alikuwa, yani katika kukua kwake alikuwa tu physically na mentally. Na katika ile hali ya kukua kwake akiwa Mungu alitia kitu ya maana na kitu tofauti. Mungu alikuwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa na kusudi. Alizaliwa tofauti na vile watoto wanavyozaliwa, maana uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake. Na maana Mungu alikusudia Yesu mwana wa Mungu akatimize kazi ya msalaba. Ndio naona neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema ya Mungu na uwezo wa Mungu ukawa juu yake, na ili akapate kutekeleza ile kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna Biblia inatuambia kwamba ukiangalia verse 40, Biblia inatuambia ya kwamba vile ilivyosoma, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ikawa. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ndio nawaambia Mungu alikuwa na kusudi na Mungu alikuwa na sababu, vile anavyo kusudi na sababu juu ya maisha yako. Pendo, unastahili kuelewa ya kwamba Mungu alipokuokoa, alikuokoa akiwa na kusudi na akiwa na sababu. Na mpendo, asubuhi ya leo Mungu ametumana kwa ajili yako uelewe ya kwamba kusudi la Mungu katika maisha yako, kusudi la Mungu na ili ukapata kumtumikia ni wewe. Inategemea wewe, inategemea vile unavyojiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba mstari wa 41, vile ilivyokuwa desturi ya Wayahudi kila mwaka walikuwa wanaenda wanapanda kwenda Yerusalemu kusudi kwa ajili ya sherehe ya Pasaka. Ilikuwa ni kawaida kila mwaka kwenda kupanda na kwenda huko. Yesu Kristo, Biblia inavyosema ya kwamba hapa inatuelezea ya kwamba wakati ulipofika wakafanya vile walivyokuwa wanafanya kila mwaka, wakaenda na wazazi pamoja na wale wengine, wakaenda pamoja na Yesu mtoto wao alivyotimiza miaka 12. Hapa Biblia inatuambia kwamba walienenda na kule kwenda wakamaliza sherehe, na maana Mungu alikuwa na kusudi na Mungu alikuwa na sababu. Tunaona ya kwamba katika wakati wa kurudi, tunaona ya kwamba vile ilivyokuwa wao wakarudi kwao, lakini katika safari wakakuja kushtukia kwamba hawana mtoto wao. Yesu Kristo hawajui mahali alipo. Huenda walikuwa wanadhania, wanafikiria ameenda na watu wa jamaa zao, lakini ikawa sio hivyo. Kumbe Yesu mwana wa Mungu, maana uwezo wa Mungu ulikuwa juu yake. Mungu alikuwa na kusudi Yesu juu ya maisha ya Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba wale wengine wakirudi makwao, yeye mwenyewe aliamua kukaa katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua kubaki katika hekalu na akakaa pamoja na waandishi na pamoja na wale ambao ni waandishi, akifundisha na kuwauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio nawaambia Yesu Kristo Mungu Yesu Kristo alipozaliwa, maana alizaliwa na uwezo wa Mungu. Ndio tunaona huo uwezo, huo uwezo tu unaendelea, na huo uwezo wa Yesu Kristo ndio ulifanya tuwe vile tulivyo, maana alitimiza kazi ya msalaba. Kile ambacho nataka tuangalie kwa ufupi ni how to increase, how to grow and increase in serving God. Grow up and increase in serving God. Jinsi tunavyostahili kukua na kuongezeka katika hali ya kumtumikia Mungu. Tupigie Yesu makofi. Maana Mungu ako na kusudi. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa na akaongezeka, akakua na akaongezeka katika hekima. Nasi asubuhi ya leo kama vile Kumtumikia huyu Yesu, tunastahili kuelewa ya kwamba Mungu ako na kusudi, na kama tunatamani kumtumikia huyu Yesu, lazima tuwaze na tuwazue na tujue ya kwamba tuko na jambo la kufanya, tuko na mambo kadha wa kadha tunayostahili kufanya katika ile hali ya huduma. And ni vile tunavyoelewa ni ya kwamba Mungu maana alituokoa na akatuita kwa huduma na akakuweka katika ile position ambayo amekuweka, uko na jambo la kufanya, sio kuokoka na kukaa hivyo tu, sio tu kawaida. Maana Wakristo wengi wamejaa katika kanisa na imekuwa ni mazoea, mafasi ile poa poa na kuja. Wakristo wengi wamekuwa katika ile hali ya mazoea. Wakristo wamejaa katika kanisa la wako katika ile hali ya kuzoea, yaani ni mazoea ya kawaida, kila Jumapili kuingia katika ibada, kuabudu na kwenda. Bali siku ya leo Mungu ametumana kwa ajili yako, amenena nawe, ananena nami jinsi ninavyostahili kupanuka kimawazo na kuona huduma na kazi ya Mungu in another perspective, na tukielewa ya kwamba Yesu mwana wa Mungu katika kukua kwake alikuwa akipendeza machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, na katika kule kukua kwako Biblia inatuambia kwamba hekima ya Mungu ikawa juu yake. Na hii hekima ya Mungu, wapenda, tu inastahili, ndio stahili kuambia Mungu aachilie kwetu hiyo hekima. Maana wapendwa, kanisa la Mungu, tusipokuwa na hekima ya Mungu kumtumikia itakuwa ngumu sana. Kumtumikia huyu Mungu itakuwa ngumu kwako. Ni kweli unaweza kuwa mwimbaji vile unaimba, lakini kule kukua na kuongezeka katika hali ya huduma itakuwa kwako ngumu. Maana itafika mahali usikia kwamba kufika hapo siendelei na mbele. Kufika mahali nimefika hakuna tena kusimamia wokovu. Bali asubuhi ya leo unastahili kuelewa ya kwamba Mungu ametumana, na unastahili kumwambia panua mafikira yako na mawazo yako, uone huduma na kazi ya Mungu kwa njia nyingine, na tuelewe ya kwamba Mungu anahitaji kwetu kukua na kuongezeka kihuduma. Growth and increases God's party. Yeyote aliyeokoka anastahili kuonekana akikua na akipanuka. Anastahili kuonekana akipanuka kimawazo, akipanuka kihuduma. Na tunawaambia kwamba Yesu alikuwa na kuongezeka. Nasi Wakristo asubuhi ya leo, vile tunavyosema tumeokoka, tunafanya kazi ya Mungu, tunaelekea mji wa Kanaani ambayo ni mbinguni, tunastahili kuonekana tukikua na kuongezeka. Wale ambao tunapata tunao watoto, pengine kama Mungu alikusaidia kupata mtoto na uone ya kwamba huyu mtoto akui, anakaa tu, mwaka unaisha, acheki, akai, atambai. Si kama mzazi unaweza kuwa na maswali mingi, maana unapopata mtoto, yani uko na ile shauku, uko na ile kiu ya kuona mtoto wako akitoka, yani akiendelea na kukua, akianza kucheka, anaanza kukaa, anaanza kutambaa, mwisho unaona anaanza kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo hivyo Mungu wetu anavyotamani kuona kwetu. Alipotuzaa, tulipozaliwa mara ya pili kupitia kwa Yesu Kristo, kupitia kwa wokovu, Jehova Mungu aliye hai anakutazama, ananitazama, anaangalia aone ni vipi naendelea na kukua kiroho. Maana wengi wanaokoka lakini ni wakukaa tu. Wataela Yesu asiye kanisa, lakini hujui kama kana kwamba uko na kazi ya kufanya. Mungu atusaidie sana kanisa la Mungu, tuelewe ya kwamba kuna kuzaa na kuongezeka. Ndio nawaambia our topic is growth and increase in serving our God. Tukiangalia katika kitabu cha Genesis chapter 1 verse 28, nisomee Genesis chapter 1 ili tuelewe kanisa la Mungu. Mungu ako na kusudi na Mungu ako na sababu yako na yangu kukua na kuongezeka katika hali ya kumtumikia Mungu. Genesis 1:28.
In the book of Genesis chapter 1 verse 28, Bible says God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number. Fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the air
As Christians, God wants you and I to increase, to grow and increase. Sio kule ati tumeambiwa tuzaane. Yaani sio kule kuzaa watoto. Ni kweli hiyo ikue ni hivyo. Na katika hali ya maisha yetu ya Ukristo tunastahili kuelewa ya kwamba Mungu anatamani wewe ukapate kuonekana ukiongezeka, ukikua na ukiongezeka katika hali ya Ukristo, katika hali ya kumtumikia Mungu. Maana Biblia inatuambia ya kwamba aliambia Adamu na Hawa, zaeni mkaongezeke. Na maana hapa katika hali ya Ukristo, katika hali ya kumtumikia Mungu, Mungu anasema nasi ama ananena nasi asubuhi ya leo vile tunavyostahili kuongezeka, kumzalia na kukua na kuongezeka, kukua na kuongezeka katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonekana Mkristo, tabia yako, mwenendo wako, hata usemi wako ulipookoka, unastahili kuelewa ya kwamba unatamani kuwa tofauti na watu wa dunia. Mkristo kuonekana akikuwa kwa mambo ya kiroho, Mkristo kuonyesha, yani Mkristo kudhihirisha ya kwamba anaendelea kukua kiroho. Mambo uliyokuwa unayafanya kabla ya kuokoka ustahili kuonekana ukiyafanya ukiwa ng'ambo nyingine. Ni kweli ama si kweli? Bwana Yesu atusaidie sana kanisa, maana mara kwa mara tunadanganyika sana. Mara kwa mara tunasahau ya kwamba huyu Mungu anatuangalia ama anatuona. Tunasahau ya kwamba hakika kuokoka sio kusema nimeokoka, bali matendo yako, mwenendo yako, kila jambo unalolifanya lazima iandamane na vile unavyosema. Matendo yako, mwenendo, hata mavazi yako kama Mkristo yanastahili kusema ya kwamba huyu wewe ni nani? Hata usemi wa mtu ambaye anajiita Mkristo unatangaza ya kwamba wewe ni nani. Wacha kutuambia wewe ni matendo yako itaonyesha ya kwamba wewe ni nani. Na Mkristo ambaye anasema ameokoka, mama anayesema ameokoka, kijana, mzee anayesema ameokoka, anastahili kuonekana ya kwamba ni kweli huyu alizaliwa mara ya pili ndani ya Kristo Yesu, na katika ile hali yake ya Kristo na ya maisha ni kweli amekuwa, ni kweli anaendelea na kukua na kuongezeka katika kila jambo, sio huduma, physically and spiritually. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana, maana ukiangalia tabia ya Yesu mwana wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba hekima ya Mungu ilikuwa juu yake, na hii hekima wa Kristo hatutaweza kukua kiroho iwapo hatutakuwa wa Kristo ama watu wa kusoma neno la Mungu. Maana wakati mwingi tunaharibu bure, doing nothing, mambo ambayo haiwezi kusaidia wewe kiroho, mambo ambayo haitakusaidia, haitachangia wokovu wako. Tunaharibu wakati wetu sana, tunaharibu muda wetu mwingi sana doing yani tukifanya mambo ambayo hayachangii wokovu wako. Na ndio naona mtu anaweza kaa katika nyumba la Mungu ama katika kanisa miaka nenda miaka rudi, lakini hata hauonagi kitu tofauti, hauonagi yani akibadilika, yani vile alivyokuwa some 5 years back ndivyo anavyokaa saa hii. Hapa niko na karibu miaka ngapi? Huku kwenu, si ni kwenu, mimi sio kwenu, nikiwapata barua si nitaenda. Huku ni kwenu. Niko na karibu miaka ngapi? Almost 5 years. Bear me witness. Kuna wale ambao nilipata vile niliwapata wakiwa hata saa hii wako hivyo. Mtu yani ana ile yani shauku ya kuweza kubadilika. Ana ile shauku ya kukaa kama vile Mkristo anavyokaa. Mungu atusaidie sana ili tuelewe na tujiulize sisi ni akina nani. Ujielewe wewe na ujiulize wewe ni nani. Maana Yesu Kristo katika hali ya kukua kwake, hekima ya Mungu ilikuwa juu yake. Na hii hekima, wapendwa wa Kristo, asubuhi ya leo, iwapo unatamani kuwa tofauti, iwapo unatamani kugrow na kuincrease in the side of serving Kuwa Mkristo wa kukua na kuongezeka kiroho, iwapo wewe na Biblia, wewe na kuomba amwendi njia moja, itakuwa tu ni kila Jumapili wewe kuja kuingia kupokea na kwenda, kuingia kupokea jumbe na kwa. Mungu atusaidie sana. Maana katika ile hali ya kukua kiroho, mpendwa, tunastahili kujua ya kwamba tunayo nafasi ya kukaa, kuchukua muda wetu na Mungu, kuchukua muda na kuomba, kuwa watu wa kusoma neno la Mungu. Maana hiyo ndio itatuwezesha. Maana Yesu mwana wa Mungu akiwa Mungu, tunaona ya kwamba wakati wa kurudi makwao, badala ya kuandamana na wazazi wake kwenda, yeye aliamua kukaa katika nyumba la Mungu ama kukaa katika hekalu akisikiliza wakuu na kuwauliza maswali. Hata wao walistaajabu, maana maswali aliyokuwa anawauliza na majibu aliyokuwa anapeana iliwafanya hata wao wastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hekima ya Mungu ilikuwa juu yao. Mkristo asubuhi ya leo, ukiwa mahali ulipo, unastahili kuelewa ya kwamba kuna kitu ya maana Mungu aliweka ndani yako. Kanisa la Mungu tunatamani kuenda katika kuwekwa na Mungu katika upeo mwingine. Tujue ya kwamba tunao jambo la kufanya, tunao mambo kadha wa kadha wa kufanya, tukielewa ya kwamba katika ile hali ya Kristo inakupasa wewe, inanipasa mimi kuelewa ya kwamba Mungu anahitaji kwangu, anahitaji kwako kukua na kuongezeka. Maana vile ulivyokuwa unafanya kazi ya Mungu miaka 2 iliyopita sio vile unastahili kufanya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ulivyokuwa unafanya 2018, tukiwa 2020 na wewe ni Mkristo, unasema waenda mbinguni, unasema ya kwamba unajenga ufalme wa mbingu, na hakika miaka iliyopita nyuma vile ulivyokuwa unafanya, unafanya hata wa leo. Watusaidie sana. Hiyo ni kuonyesha ni Mkristo ambaye atamani kukua kiroho, atamani kuongezeka. Mungu atusaidie sana. Tujue ya kwamba Mungu anatamani wewe Mkristo asubuhi ya leo ukapate kukua na kuongezeka, ukamzalie matunda ya kiroho, ukamzalie katika ile hali ya kumtumikia Mungu. Matunda ya kiroho, sio watoto, ni matunda ya kiroho. Matunda ya kiroho. Maana unalo jambo la kufanya. Na Wakristo wengi, some Christians are so limited. Maana they are limited. Sababu ni nini? Maana ni kweli tunajua na tunaelewa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu. Lakini ikifika mahali katika ile hali ya huduma ama kumtumikia Mungu, inafika wakati unaona ni wewe kweli, wewe ni Mkristo na unajiamini ni kweli ni Mkristo, lakini ikifika wakati, ukifika wakati unabadilika, unasahau ya kwamba Mungu tunayeabudu, Mungu tunayemtumikia anaweza. Inafika wakati unaona mahali nimefika mimi kama Mkristo, hapo siwezi kaendelea mbele. Badala ya kuelewa huyu Mungu aliyetuokoa, aliyetuita, aliyekuweka kwa huduma, unastahili kuelewa kwamba ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Anao uwezo, anao uwezo wa kukuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Ukiangalia mstari wa 52 unasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu, mstari wa 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu mwenyewe, Biblia inatuhakikishia ya kwamba, na hiyo imerudiwa. Mungu atusaidie sana Wakristo asubuhi ya leo. Tutamani sana kukua katika Yesu, kuendelea na kukua kiroho katika Yesu. Na zaidi tuelewe ya kwamba tunapohudumu ama tunapomtumikia huyu Yesu katika ile hali ya kumtumikia, tutamani sana kumpendeza huyu Yesu, kumpendeza Mungu aliye hai. Na tuambie sana Mungu ya kwamba hii hekima ya kimbingu ndio nataka. Maana watu wengi hata wakiwa katika kanisa wanang'ang'ania mambo tofauti. Hata vile tuko mahala hapa, kuna wale ambao wanakuja katika ibada waking'ang'ania usafi, ole wako. Waking'ang'ania masafi, ole, yani mafasi, ole wako. Ni kweli ama si kweli? Kwa mundu toka kanisa tela wongwa. Pastor Abigail.
Si ni kweli? Huyo anasema ni Mkristo lakini anang'ang'ania mambo mengine, sio ufalme wa mbingu. Kwa mundu toka kanisa ela ndela usukwa. Ela ndela uthi saluni ndio muona church. You believe me not? Na huyo anasema anajenga ufalme wa mbingu. Na ndio nawaambia Wakristo ndio, yani watu wa design hiyo ndio wamejaa katika kanisa. Ona no sio kwa ya. Watu wa hiyo tabia, watu ambao hakuna kukua kiroho, hata ndio wamejaa katika praise and worship. Ndio wamejaa katika makwaya wanamsifu Yesu, lakini hawatamani kung'ang'ania ufalme wa mbingu. Ng'ang'ania sindu ingi onaita mutethia thini wa utangi. Mungu atusaidie sana. Kama Wakristo tunaweza elewa na kujua vile ambavyo kile ambacho Mungu anatamani kwetu, tutaweza enda katika upeo mwingine. Na wacha nikwambie asubuhi ya leo, Mkristo uliye mahala hapa, usipokuwa kiroho, usipo yani kugrow spiritually, wapendwa, vita ya kiroho iliyo mbele yako hautaweza. Weza kutona kaula wembe wako. Vita iliyo mbele yako, maana sio vita ya mwili na nyama, ni vita ya kiroho. Na maana tunastahili kupigana vita za kiroho. Usipokuwa kiroho, usipoongezeka katika hali ya kutafuta huyu Mungu, vita itakushinda, itakuwa ngumu kwako. Itakuwa ngumu. Kakila sio biko kume ukasioka netina matambia miongo eli watambia elimbe sio kamba uitina. Na wewe ni Mkristo, unasema twaenda wapi? Unasema tunaenda mbinguni. Unasema ni kweli najenga ufalme wa mbingu, lakini mambo unayoyafanya, design ya maisha unayoishi, hata hayachangii ufalme wa mbingu, hayachangii wokovu wako. Na ndio naona Biblia inatuambia ya kwamba Yesu mwenyewe alizidi kukua akiongezeka na akapendeza machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Uende yao. Wewe unapendeza akina nani? Unapofanya hii kazi ya Mungu, unapofanya kazi ya Mungu, unapokuja mahala hapa, yani utumikie Mungu tu, kama ni kuosha kanisa, kupanguza viti, unafanyanga ukimpendeza nani? Hata unapoamua kuwa wa praise, unapoamua kuwa wa sifa tu, wa kuingia katika kwaya, wewe unatamani kumpendeza Mungu ama unatamani kumpendeza nani? Na maana Wakristo wengi wa design ndio wamejaa katika makanisa. Ndio naona wakati mambo yanapobadilika, maana huyu kusudi lake haikuwa ninajenga ufalme wa mbingu, haikuwa genuine, au kuwa unatamani kumpendeza huyu Mungu. Mambo yanapobadilika, hata wewe unabadilika, unamwacha huyu Yesu. Mungu atusaidie sana, kanisa la Mungu. Mungu atusaidie sana ili tukapata kuelewa ya kwamba Mungu anatamani kukua kwako na kuongezeka. Sio vile unavyokuja katika kanisa, sio vile unavyojipresent mbele za Bwana, ni vile unavyoongezeka kiroho, unavyokuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anatamani. Na kama kanisa asubuhi ya leo, Wakristo asubuhi ya leo, iwapo wewe unatamani ukapata kupea, yaani kukua katika upeo mwingine kiroho, hupenda sana kuwa mtu wa kuomba na kusoma neno la Mungu. Kuomba na kusoma neno la Mungu, muende barabara moja ama njia moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe unatamani sana kuwa rafiki wa Mungu, kama wewe unatamani sana kuwa mtu wa kukua na kuongezeka katika hali ya huduma, tamani sana wewe na maombi kwenda barabara moja, na Mungu anatusaidia sana. Tamani sana kusoma neno la Mungu. Andika mahali 1 Peter chapter 2 verse 2. Kama unatamani sana kukua, penda sana neno la Mungu. Penda sana kusoma neno la Mungu, ndio itakayokuwezesha. Sio kutamani sana kwa ribu muda wako mwingi ukiangalia pornography, hautasaidika. Pale mundu utasoma Biblia withila na nayo achumo muthi. Si ni kweli? Unaanza wiki una wakati na Mungu, lakini wakati wako mwingi pornography. Si ni kweli? Na sio ajabu hata watu wakiwa, yaani wewe umeshika Biblia unaenda fast to fast ukifuatana na pastor vile anahubiri. Sio ajabu sana kupata mwingine hata yeye ako kwa simu, hata yeye si ati ni Biblia amefungua. Hata wengine wanajifanyanga ni Biblia amefungua, kumbe sio Biblia. Kuna wale ambao wana comment katika WhatsApp ama katika Facebook, we like ino delete.
Zote kwa pamoja. Lakini Mungu atusaidie, kanisa la Mungu Mavoko, Mungu atusaidie Mavoko, kama tunatamani kutamani sana kukwea katika upeo mwingine, tutamani sana wapendwa kukwama katika kusoma Biblia na kuomba, maana hiyo ndio itatupa ile hekima iliyokuwa na Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia John chapter 1 verses 12. Isomewe John chapter 1 verses 12 ili tuelewe ya kwamba tunaoweza. Maana Biblia inatuambia ya kwamba, Biblia inatuambia mstari wa 52 nasema ya kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akiongezeka. Ama unisomee 40. Kwanza nisomee 40.
In the book of John,
Kwanza soma, wacha nisome kwanza Luke. Maana tulikuwa yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu imejaa, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacheni tusomee wengine John chapter 1 verses 12. John chapter 1 verses 12. Andika mahali. John chapter 1 verses 12.
In the book of John chapter 1 verse 12, the Bible says, "Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God."
12. Amen. Si hapo mnasikia ya kwamba Mungu alitupa uwezo. Yesu Kristo alipokuokoa wewe ambaye unasema umeokoka, Yesu Kristo alitupa uweza. Kwa hiyo Kristo asubuhi ya leo tunao uweza wa kuweza kukua na kuongezeka ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao uweza juu yako na tunastahili kuelewa ya kwamba uweza tunao. Uweza tunao wapendwa. Uweza wa Kristo tunao wa kumtumikia huyu Mungu. Uweza tunao wa kugrow financially. Tunao uweza wa kugrow spiritually. Tunao uweza wa kugrow physically. Amen. Ya nini wapendwa tuhangaike, tusumbuke huku na huku? Tunastahili kuelewa ya kwamba tulipookoka tulipewa uweza. Tulipofanyika wana katika ufalme, tunao uweza hata wa kubadilisha hali. Na wapendwa, tusipoelewa ya kwamba tunao uweza wa kukua kiroho, mapepo yatakapokushambulia utakuwa na njia ya kuwepa. Kama hujarealize ya kwamba unao uwezo wa kukua kiroho, kama hautatambua unao uwezo wa kukua kiroho, mapepo yatakapokushambulia mpendwa, yatakurarua sawa sawa. Yatakurarua sawa sawa. Hautakuwa na uweza na hata wa kupigana na hali yako. Wakristo tukielewa, tukitambua ya kwamba tunaoweza, tulipofanyika wana katika ufalme, usipotambua ya kwamba unaoweza, hakika hata utaweza kudominate your situation. Hautaweza kutawala ile hali yako. Unajua Wakristo wengi maana wamekosa kutambua ya kwamba wao wamefanyika wana katika ufalme na wakapewa uweza. Ndio naona hali badala ya kutawala hali zao, hali zinawatawala. Wakristo wametawaliwa na hali zao badala ya uweza ulio nao ndani ya Kristo Yesu. Badala ya kutawala hali ulio nayo, hali yenyewe inakutawala, inakuweka chini. Mungu atusaidie sana, maana tunao uweza wa kukua na kuongezeka. Na katika hiyo hali ya kukua na kuongezeka katika ya Kristo, tutatambua ya kwamba uweza nilio nao, niko na uweza wa kifedha, niko na uweza wa kiroho, kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo yatakuwa shwari kwako. Wakristo, Mungu atusaidie. Ambia Mungu akunguze mara tena na akapate yani kugeuza mawazo yako, angeuze mafikra yako, na uone hali ya kiungu, na ujue ya kwamba usipokuwa kiroho mpendwa, kutambua mambo ya kiroho, kutambua mambo ya kiungu kwako itakuwa ni kizungumkuti. Maana Yesu Kristo mahali alikuwa akipenda, Yesu Kristo alikuwa na hekima ya Mungu ikawa juu yake. Ndio naona kwake kazi ya msalaba alitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tunatamani wa Kristo, kazi ya ama huduma ya Mungu tuifanye jinsi inavyostahili, kama vile ambavyo Mungu anasema, ili Unachotamani kutoka kwangu, na Mungu anatusaidia sana. Na ukiangalia John 15 verse 5, let us abide as Christians, let us abide ourselves in Christ Jesus. Maana tusipo abide, tusipojiweka kwa huyu Yesu, tusipokuwa rafiki na huyu Mungu, itakuwa ngumu kwetu. Maana Biblia inatuambia ya kwamba 15 verse 5, acha pastor nisomee 15 verse 5 tuendelee na kumalizia.
In the book of John chapter 15, verse 5, the Bible says, I am the vine, and you are the branches.
Huyo ni Yesu. I am the vine and you are the branch.
Branches.
Ananena na wanafunzi wake. I am the vine, you are the branches.
If a man remains in me,
If a man remains in me and I in him,
and I in him, he will bear much fruit.
Hatafika hapo. He will bear much. Kama unatamani kuincrease, kama unatamani kuwa fruitful katika hii hali ya Ukristo, you should abide yourself in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani sana kuwa rafiki na huyu Mungu, tutamani sana kuwa karibu na huyu Mungu, na atatusaidia. Maana uweza tunao wapendwa, tunaweza fanya mambo mengi. Ukiangalia katika Matthew chapter 25 verses 14, Mathayo hapo tunaona ya kwamba Mathayo ukiangalia verses chapter 25 verses 14, unaona hapo wakati ambao ni mambo ya talanta, wale ambao walipewa talanta wakapate kufanyisha kazi. Hebu nisomee verses 14.
Verse 15 of Matthew chapter 25.
Verse 14.
The Bible says, verse 14, and it will be like a man
It will be like a man going.
going on a journey,
Mtu mmoja ambaye anataka kusafiri
who called his servants
akaita watumwa wake kabla hajaenda, akaita watumwa wake
and entrusted his property to them.
na akawaamini juu ya mali yake.
Verse 15.
Nilikuwa tu nikitaka hiyo, rudia hiyo 14 tu.
Verse 14. Again, it will be like a man going on a journey, who called his servants and entrusted his property to them.
Amen. It's a parable about talent. Mmoja aliyekuwa akitaka kusafiri na akaita watumwa wake, na alipoita watumwa wake akawapa kazi. Alikuwa anawaamini sana juu ya mali yake na akaiacha mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaiacha mali yake mikononi mwao na yeye akaenda, akasafiri akaenda. Tunaona ya kwamba alipoita watumwa wake akawapa kila mmoja talanta kulingana na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba wakiwa watatu akawapa talanta tofauti, maana alijua ya kwamba kila mmoja anao uweza. Kuna yule ambaye alipewa talanta 5 kulingana na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja akapewa 5 kulingana na uwezo wake, mwingine akapewa 2 kulingana na uwezo wake. Tunaona watatu akapewa 1 kulingana na uwezo wake. Kwa nini Wakristo asubuhi ya leo tusimfanyie Mungu kazi kulingana na uwezo wetu? Kwa nini wapendwa, asubuhi ya leo usijitolee na kumfanyia Mungu kazi kulingana na uwezo wako? Maana Biblia inatuambia ya kwamba huyu watano alienda akaifanyisha kulingana na uwezo wake. Wa pili, watano akazalisha, wa pili akaenda kulingana na uwezo wake akazalisha. Watatu ambaye alipewa 1 akaenda badala ya kuzalisha akaficha chini ya mchanga. Sasa jipime uko wapi kati ya hao watatu? You must be somewhere. Should not be nowhere, somewhere. Kulingana na uwezo wako ulipookoka, unao uwezo wa talanta 5 ama uko na uwezo wa 1 ama ni 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine hapa nikuwa na watoto vijana, mmoja wa miaka 4, 8, 12, 18 na 25. Kweli mtoto wa miaka 4 anaweza beba kibuyu ya 20 liters na aliye na 25 years anaweza, na 18 anaweza. Tuelewe ya kwanza kwamba tukiwa katika huduma na kazi ya Mungu mambo yako hivyo hivyo. Katika hali ya Ukristo tulipookoka, Wafanyikazi wao. Kwa hivyo maana alikuwa ametambua uwezo wa kila mmoja, akampea talanta kulingana na uwezo wao. Kila mmoja akapewa talanta kulingana na uwezo wako. Na hivyo ndivyo katika hali ya Kristo, talanta uliopewa jua ya kwamba unao uwezo wa kuifanyisha kazi. Achana na hii kazi ya kukaa, kustareheka, jua ya kwamba una jukumu, una jambo la kufanya na kuchangia katika ufalme wa mbingu. Mungu atusaidie sana. Maana uwezo tulio nao tunaweza kumfanyia Mungu kazi ili tukapate kumzalia, tukapate kukua na kumzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana tunapomalizia mwaka. Ujue ya kwamba Mungu kuna kitu anadai kwako. Uelewe ya kwamba Mungu anadaisha huduma ambayo hujaifikia na uko na uwezo wa kufikia. Tusimame. Kanisa, Mungu atusaidie sana. Unastahili kusimama katika nafasi na uambie Mungu, kufika mahali nimefika Bwana, kuna jambo ambalo sijatenda ama sijatimiza, niwezeshe, nisaidie ili nikapate kukua kiroho, ili nikakuzalie katika hii hali ya kukutumikia. Juu ya kwamba Mungu kuna kitu anadai, anataka kutoka kwa maisha yako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka katika maisha yako ya Ukristo. Kuna jambo ambalo hujafikia ama hujafanya na unao uweza wa kufanya. Unao uweza wa kufanya. Muda ambao umesalia tunapomalizia mwaka, muda ambao umesalia ukiwa katika ulimwengu huu ama katika maisha haya, elewa ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu anadai kwako. Ambia Mungu tu akusaidie utambue ni jambo gani ambalo anadai kwako, na ila hali uko na uweza wa kuweza kuifikia. Tuinue mikono yetu na mbele za Bwana, mwambie hakika Mungu, nimesikia ujumbe asubuhi ya leo, na vile Biblia maneno la Mungu lilitufikia asubuhi ya leo. Hakika Mungu, ninatamani sana nikaweza kukua, natamani sana nikaweza kukua na kuongezeka katika hali ya huduma, maana zidishe Bwana mabwana. Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu, tutembelee asubuhi ya leo. Iwapo umetambua ya kwamba kuna kazi ya Mungu ambayo unastahili kufanya, unastahili kuwa unaendelea na kufanya na ufanyi, na umetambua ya kwamba asubuhi ya leo ya kwamba unaoweza na unatamani sana Mungu akakuwezeshe, unaweza inua mkono wako juu ili tuombe kwa pamoja, tuambie Mungu akuwezeshe, maana uko na uweza, uko na uweza wa kuendelea na huduma na kazi ya Mungu katika upeo mwingine, na umekaa katika hali ya kutojua, umekaa katika hali ya kutokujielewa, na leo umeelewa ya kwamba wakati uliokoka Mungu alikupa uweza na unataka kuendelea. Inua mkono wako juu tuombe. Ni kweli Bwana majeshi, watu wako wametambua ya kwamba umeachilia uweza katika maisha yao, uwezo wa kufanya kazi yako Bwana mabwana, na leo wametambua ya kwamba Bwana mabwana, Mwenyezi Mungu awezeshe, Mwana wa Mungu wasaidie, wape neema mara tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tukumbuke Bwana kama kanisa, na kuna wale ambao Jehova hakika hawajatambua. Mwenyezi Mungu endelea na kuwanenea, maana katika hali ya kujielewa na kutambua tutaongezeka katika hali ya kumtumikia Bwana. Tutaendelea Bwana kujenga ufalme wa mbingu Bwana majeshi. Mwenyezi Mungu tukumbuke kama kanisa, tuinue na kutuweka katika upeo mwingine kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Pokea sifa imidiwa, na ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu tuomba na hata kuamini.